A Kenyan ID is eligible to vote in the election.
Naam, kwingineko mtazamaji, wakazi wa wodi ya Saimo Soi, Baringo Kaskazini wamepokea mbuzi wa kiume 500 wa Galla kutoka kwa Mamlaka ya kudhibiti ukame NDMA ili kuongeza uzalishaji wa mifugo na ustahimilivu katika maeneo yenye ukosefu wa usalama. Uzinduzi huo ulifanyika huko Chebarsiat na kuhudhuriwa na afisa mkuu wa NDMA Hared Adan na mbunge Joseph Makilap. Mpango huu unalenga kuboresha kizazi cha mbuzi wa kienyeji na kuinua maisha ya wakazi wa maeneo kame.
408. Asante sana mama, unaitwa nani? Unafurahia hii maneno? Ijulikane ya kwamba hawa mbuzi ya leo ni dume peke yake. The color bucks. All these and the next 500 are all male. Kazi yao ni kubadilisha mifugo katika sehemu hii kwa ile program inaitwa value chain, value addition in the livestock sector. Kwa muda mrefu ukiangalia mbuzi ya hapa ni ile kidogo dogo, hata bei iko chini sana, lakini hawa wanaweza kukua kwa muda fupi na inaweza kuwa na nguvu kilo na itakuwa tayari kwa soko mbele ya kubadilisha ile wanyama ya sehemu hii.
And the main purpose for these Galla goats is to generally improve on the breeds of our goats in our county of Baringo. We understand that technology is advancing, and one of the technological advances we must be, as a county, we like to embrace the modern and improvisation of our livestock in our county. And this is one way where NDMA have provided us with about 1,000 Galla goats.
The intent is to uplift the life of the common person. The bottom-up economic transformation agenda is what we are practicing as a country or as an authority. Also, Baringo County is one of the counties that we have included them in cash transfer in phase 2 of Kenya Economic Inclusion Program. So within the next few months, we will be in this county to do the targeting so that we identify beneficiaries.
Naam, so dakta, kwa hivi sasa mtazamaji, niruhusu nipumzike kidogo, lakini